على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na sifa zote njema
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa ulimwengu wote. Swala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu wasikilizaji katika halaka yetu sasa ya 12. Kwanza ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu Allah wa Jalla atupe taufiki kwenye kikao chetu hichi. Tunamuomba Allah azza wa Jalla pia atupe ikhlas kufanya jambo hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atupe faida ya halaka hii na inshallah atuwekee malaika kwenye kikao chetu hichi ili tupate utulivu wa kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ajenda yetu kama kawaida tungeanza na kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye msomaji atakuwa ni Sheikh Hussein Siku. Karibu Sheikh, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim wa barakallahu fika ya Sheikh. Kwa hiyo ningechukua fursa hii kumkaribisha Sheikh ndugu yetu Imam Abdurrahman Al-Afriqiy aendelee na kudarasisha kitabu ambacho ni Sharh al-Usul Thalatha. Kwa hiyo karibu Sheikh kwenye mic. Tafadhal Sheikh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، naendelea tena na darasa letu la kitabu hichi ambacho tunajifunza Sharh Thalathat al-Usul. Kitabu kinaandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na sharh imetengenezwa na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Tulianzia kujifunza mambo manne ambayo tunawajibika kuyajua kama Waislamu waaminifu. Tukasema jambo la kwanza ni elimu, na elimu yenyewe imekusudiwa hapa ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili zake. Na jambo la pili tukajifunza kwamba baada ya kupata elimu hiyo ni kuitumia, alamalu bihi, ni kuitumia elimu hiyo. Jambo la tatu tukajifunza ukishajaliwa kuitumia kuwaita wengine tena, kulingania wengine ili na wenyewe wajaliwe kuwa katika njia iliyonyooka. Jambo la nne ndio tulisimamia hapo wiki iliyopita au wiki ya kabla kwamba ni asabru ala al-adha fihi, ni kuwa na subira kwa yale maudhi ambayo yatakayotokea unapojaliwa kuwa na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Kiislamu, na ukajaliwa kutenda yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu kasema, na ukajaliwa kuwalingania wengine, basi kuna maudhi yatatokea. Kwa hiyo maudhi hayo unaombwa uwe mwenye subira, asabru ala al-adha fi. Sheikh anasema katika sherehe huu mstari asabru ala al-adha fi, anasema maana yake asabru habsu nafsi ala ta'ati Allah. Sabru maana yake kwanza ya mwanzo ni kuifunga nafsi yako kunako kumtii Mwenyezi Mungu. Kuifunga nafsi yako maana yake kumtii Mwenyezi Mungu kunahitaji subira. Unapofuata amri za Mwenyezi Mungu ni lazima uwe mwenye subira, ndio utaweza kuzifuata amri hizo za Mwenyezi Mungu mtukufu. Maana nyingine, wa habsuha maasiyatillah, vile vile uifunge nafsi yako kutokufuata yale maovu, yale maasi ambayo Mwenyezi Mungu kasema usifanye, makatazo ya Mwenyezi Mungu kuyaacha kunahitaji vile vile subira. Na habsuha anitasakhuti min aqdari llah, vile vile kuifunga nafsi yako usiwe mwenye hasira wakati Mwenyezi Mungu analeta makadari yake kwako, yale makadari ambayo yanaleta maumivu. Na inshallah tutatoa mifano ili tupate kuelewa zaidi. Fa yahbisu an-nafsa an tasakhuti wat-tadajjuri wal-malal. Kwa hiyo Mwenyezi mwanadamu mwenye kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu anapojaribiwa na Mwenyezi Mungu anajiziwia, anaziwia nafsi yake asionyeshe hasira kwa makadara ya Mwenyezi Mungu, asionyeshe kwamba amechoka na matatizo ambayo yanamkuta katika njia hii, aonyeshe kwamba haya mambo yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu, ndio mwenye kukadiria. Kwa hiyo asiwe mwenye kuonyesha hasira au maneno yasiyoridhisha kwa ana kama na kadhalika. Wayakunu daiman nashitan fi da'wati ila dinillahi wa in udhiya, na anaendelea kuwa mwenye harakati kuwalingania wengine kuja kwa Mwenyezi Mungu japokuwa akiudhiwa, japokuwa akitukanwa. Lianna adhiyata da'ina ila alkhair min tabi'ati albashar, illa man hada Allah. Anasema kwamba kuwaudhi wale ambao wanalingania wengine kuifuata njia ya kheri, hiyo ni tabia wanadamu, ni tabia isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza wasiwe katika wale ambao watawaudhi wenye kuwalingania. Lakini wanadamu wengi ni tabia yao kuwaudhi wale ambao wanawalingania kwenye njia ya kheri. Sasa wewe kama umejaliwa kupata elimu, kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume na kujua dini ya Kiislamu kwa dalili zake, na ukawa mwenye kufuata zile amri ya amalu bihi, ukajaliwa kulingania wengine. Unapolingania wengine mara nyingi kuna maudhi. Ndio maudhi hayo ndio unaombwa uvumilie, uwe mwenye subira, sababu adaina, wale wenye kulingania wengine kunako khairi, katika tabia wanadamu watawaudhi, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu ameongoza wakawa ni wale ambao wenye kusikia na wanatii, wala hawafuatishi maudhi kwa wale wenye kuwalingania. Anasema Mwenyezi Mungu katika Sura Al-An'am aya 34, wala qad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Anasema Mwenyezi Mungu, kwa ukweli mitume wa kabla yako waliudhiwa, walipingwa, lakini fasabaru, lakini wakawa ni wenye kusubiri kwa yale ambayo waliopingwa kwayo, waudhu vile vile waliudhiwa sana, hata atahum nasruna, mpaka nasru ya Mwenyezi Mungu ikawajia, mpaka victory au ufunguzi wa Mwenyezi Mungu ikawajia, dini ikaendelea na imani ikaendelea na elimu ya tauhidi ikaendelea. Anaendelea kusema kwamba wa kullama qawiyatil adhiyatu qaruba an-nasru. Anasema kwamba kila maudhi yanapozidi, elewa kwamba nusra imekurubia. Wanapoudhiwa zaidi, watu wanakutukana zaidi, sema maneno mabaya zaidi, kumbuka kwamba qaruba an-nasru, vile vile nusra ya Mwenyezi Mungu imekurubia, haiko mbali. Anasema kwamba vile vile elewa, walaysa an-nasru mukhtassan bi an yunsara al-insanu fi hayatihi wa yara athara da'watihi. Elewa kwamba inapozungumziwa nusra haijamaanisha kwamba nusra ni lazima uione wewe dai. Unaweza ukatukanwa, ukaambiwa maneno machafu, kwa hiyo lakini unaendelea kufundisha, kufunza watu dini, unaendelea kuwalingania kunako kheri. Nusra inaweza kuja japokuwa wewe bado umeshafariki, haupo tena ulimwenguni, lakini yale mafunzo uliyoyaacha wewe kwa watu yanaendelea, watu wanayakumbuka, wanaendelea kuyafuata. Nusra inakuja japokuwa wewe haupo. So usidhani kwamba nusra lazima ije katika uhai wako wewe na kwamba utaona matunda wewe. Qad tahaqqaqa bal an-nasru yakunu walau ba'da mautihi. Sasa nusra inatokea hata baada ya mauti ya yule ambaye ni dai, yule ambaye anawalingania wengine. Nusra inaweza kuja baada yake, kisha fariki, kisha ondoka zake, lakini yale mafunzo aliyowaachia watu yameendelea, kisha nusra imepatikana. Ise anaendelea kusema bi an yaj'ala Allahu fi qulubi al-khalqi qabulan lima da'a ilayhi wa akhdan bihi wa tamassukan bihi fa inna hadha yu'tabaru nasran li hadha ad-da'iya wa in kana mayyita. Sema Mwenyezi Mungu anza akajalia baadaye katika roho za wale viumbe walikuwa wanawalingania kukubali yale mafunzo. Baadaye umekushaondoka, umeshafariki, lakini elimu imebaki. Kama ulikuwa umeandika kitabu maneno sahihi kimebaki, watu wanasoma. Mlikuwa ni madarasa kama siku za leo, watu wanarekodi, watu bado wanaendelea kusikiliza. Kwa hiyo elimu bado ipo. Sasa nusra inaanza kuja hata baadaye, umekushaondoka wewe, watu wanaanza kufuata yale ambayo ulikuwa ukifunza. Sasa hiyo kwako ni nusra. Sheikh anasema hii yutabaru nasra lihadha da'iya wa in kana mayita, ni nusra kubwa kwa huyu anaolingania watu japokuwa amekushafariki. Sasa anasema fa'ala da'iyati an yakuna sabiran ala da'watihi mustamiran fiha. So kwa hiyo yule mwenye kuwalingania watu ni muhimu awe mwenye subira na aendelee kuwalingania watu baada ya kujua elimu, kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini ya Kiislamu na dalili zake, na amefuata yeye mwenyewe na amelingania wengine, asiache, asipuuzie, aendelee, au mwenye subira, swabiran ala ma yad'u ilayhi min dinillahi azza wa jalla, au mwenye subira anapolingania watu kuja kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa akiona kwamba hawafuati, lakini aendelee kuwalingania. Swabiran ala ma ya'taridu da'watahu, aendelee kuwalingania, au mwenye subira kwa yale ambayo yatakuja katika kujaribu kuizuia Njia yake ya kuwalingania watu. Mambo mengi, kwa mfano mtu anaweza kuwa analingania watu dawa, alafu ameshuhudiwa pengine msikiti huyu hataki kuja tena kutoa mawaidha hapa bwana, huyu unaleta maneno, lakini ni mtu wa haki, asiache, atafute mahala pengine, hata ikibidi awaite watu kwake waje awasomeshe kwake au mahala pengine. Kwa hiyo kuna wakati vitu vinatokea hapa katikati vinakuziwia, unafukuza msikiti wa kutaki, sababu huyo wanaona kabla huko unaleta maneno ambayo hawayajui, maneno mapya kwao, mambo ya sunna sasa kuyasikia hapa, ondoka. Yanatokea hayo mambo. Hiyo ni mambo ambayo yaataridu da'watahu, mambo ambayo yanakuja katika kuziwia wewe na kulingania watu. Usiache, jitahidi njia zingine ambazo zinapatikana. Tuadiran ala ma ya'tariduhu huwa min al-adha, au mwenye kusubiri na kwa yale ambayo yanamtokea yeye mwenyewe katika maudhi. Wakati tunakuja macho kwa macho wanakutukana, wewe mjinga, umesoma wapi, nini, maneno kama hayo. Hayo maudhi ambayo yanakutokea wewe macho kwa macho, ya'tariduhu huwa min al-adha. Maudhi kama yanatokea, unaendelea, usikate. Mimi watu wanatukana kila siku bwana, achana na mambo ya kulingania, unaacha. Hapana, unaendelea. Subira ni jambo la muhimu ambayo ni pointi ya nne. Anaendelea kusema Sheikh, wa ha humur rusulu salawatullahi wa salamuhu alayhim udhu bilqawli wa bilfi'li. Anasema angalia mitume salawatullahi wa salamuhu alayhim, mitume udhu bilqawli, waliudhiwa kwa maneno, wa bilfi'li, na kwa vitendo. Qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika hii sura, Suratul Dhariyat aya 52, anasema kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Anasema hivyo hivyo hakuna mtume aliyekuja kabla yao katika mitume ila aliudhiwa kwa maneno. Maneno aliambiwa sahirun, mchawi. Kile uko unamlingania mtu kuja kwa Mwenyezi Mungu, uitwe mchawi. Wewe mrozi huyo bwana, utamuweza huyo mrozi, unatukana. Au majnun, mwenda wazimu huyo, utamuweza mwenda wazimu, unatukanwa. Mwenyezi Mungu hii aya kamshushia mtume kwa kumliwaza, azidi nguvu. Kwa kweli hakuna mitume waliokuja kabla yao min rasuli, mtume yoyote yule, min rasul, maana hakuna bila biduni istithna, mitume wote illa qalu, waliitwa, walitukanwa kwa maneno, sahirun, waliitwa wachawi, au majnun, wengine wakaitwa uenda wazimu. Na nyote bila shaka mnajua mlivyosoma sira za Mtume Muhammad alivyotukanwa mpaka kufikia hata kuudhiwa kuitwa majnunu au sahir na mengineyo. Kwa hiyo mwenye mitume waliudhiwa kwa maneno na kwa vitendo. Kuna waliopigwa, kuna waliouawa, vitendo, kwa hayo yote yalitokea. Anasema vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, Suratul Furqan ya 31, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Hivyo hivyo tumejalia kwa kila mtume awe na adui katika wale watu ambao ni waovu. Kwa hiyo hii ndio hali ilivyo. Ukiwa katika njia ya kulingania watu, atakuwepo maadui. Watakuwa watu wataona kama wewe mjinga ufai, wanakucheka na hawana lolote, lakini ndio hali ilivyo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwa kila mtume aduwan, atakuwa na maadui minal mujrimin, katika watu waovu. Hapa hii aya inamaanisha kwamba maadui wa mtume hawezi kuwa katika watu ambao ni waaminifu, lazima watakuwa minal mujrimin. Kwa hiyo na maadui wa mtu mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu, maadui wa yule ambaye analingania watu kuja kupata kheri, hawatakuwa katika waaminifu. Ushakuwa adui wa shekhe ambaye analingania watu, wewe unamtukana tu bila kisa, unamwita majina, yani unamdharau, kumtukana tu hivi hivi, wewe watu mu'minina ni minal mujrimina. Ndio maana akasema tumejalia kwa kila mtume awe na maadui minal mujrimin. Sheikh anaendelea kusema kwamba walakin ala da'iyati an yuqabila dhalika bisabr, lakini ni wajibu kwa yule mwenye kulingania wengine, haya mambo yakitokea akabiliane nayo kwa subira, bisabri, sio kwa ku revenge, kwa kutaka na upigane, akitukana unatukana unamrudishia tusi. Hapana, hiyo sio kwa tabia mwenye kulingania watu. Akitukana huo unayapokea bisabri. Wanzur ila qawli Allah azza wa jalla lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, anasema angalia hii aya Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Insani aya 23, anamwambia mtume inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Anamwambia angalia, kwa kweli sisi tumekushushia Qur'ani, tumeishusha kwa Qur'ani. Alafu Sheikh anasema ichunguze hii aya. Mwenye mtu anaweza kufikiria Mwenyezi Mungu atamwambia mtume inna nahnu nazzalna, kwa kweli sisi tumeshusha Qur'ani kwako wewe mtume. Mtu anafikiria kwamba pengine Mwenyezi Mungu atamwambia mtume sasa shukuru, furahi, tumekushushia Qur'ani, tabasamu, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, sababu Qur'ani ni neema. Kwa kweli sisi tumeshusha Qur'ani kwako. Sasa mtu anaweza kufikiria kwamba aya itakayofuata ni aya kumwamrisha mtume kushukuru na kufurahi na kuchekelea, sababu Qur'ani kashushwa yeye. Lakini Sheikh anasema angalia aya inayofuata. Lazima anasema kwamba fasbir li hukmi rabbika, fasbir, kwa hiyo vumilia, subiri. Sheikh anasema wa fi hadha isharatun ila anna kulla man qama bihadha alqur'ani fala budda an yanalahu ma yanaluhu mimma yahtaju ila sabr. Ukichunguza hii aya, hizi aya mbili, Mwenyezi Mungu anamwambia inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, kwa kweli tumekushushia Qur'ani wewe Muhammadi, kuishusha kwako. Sasa anamwambia baadaye fasbir, hakumwambia fashkur, hakumwambia kwa hiyo fanya hivyo, kuwa mwenye subira. Sheikh anasema hii aya inamaanisha kwamba mtu yoyote atakayefuata Qur'ani, atakayeishi maisha yake kwa Qur'ani na kuwalingania wengine, basi anahitaji subira kwa yale ambayo atakayomtokea. Mtu yoyote atakaye man qama bihadha alquran, atakayesimamisha Qur'ani hii kwa kuifuata, kwa kuisoma na kufuata mafunzo yake, basi aelewe kwamba atakutana mambo ambayo yanahitaji subira. Fala budda an yanalahu ma yanaluhu mimma yahtaju ila sabr, atatokiwa na mambo ambayo yanahitaji subira, ni lazima. Anaendelea kusema kwamba wanzur ila hali nabii sallallahu alayhi wasallam hina darabahu qaumuhu faadmauhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi. Anasema angalia, tazama hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopigwa na watu wake, akavuja damu zikamvuja, huku yuko anapangusa damu kwenye uso wake, na anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Hadithi imo katika Bukhari na katika kitabu Istitabat Murtadin al-Mu'anidin, na vile vile katika Muslim imo. Anasema angalia hii hali ya mtume, alipigwa na watu wake, fa admauhu, akavujishwa damu, wa huwa yamsahu dama an wajiba, lakini mtume alikuwa anapangusa damu kwenye uso wake na anaombea watu wake dua. Anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, e Mola wangu wasamee watu wangu kwa kweli hawajui. Hawajui. Sasa Sheikh anataja hii kuonyesha angalia, hii ni subira. Tazama jinsi mtume alifanya subira, kapigwa, katukanwa mpaka anavuja damu, lakini hakuomba dua kwa Mwenyezi Mungu awaangamize watu wale, hakuomba dua Mwenyezi Mungu waondoe wote, lete watu wapya, mimi hao wamenishinda, hawa watu gani hao? Anasema Mwenyezi Mungu wasamee watu wangu kwa kweli la yaalamuna, hawana elimu. Na wengi wanapofanya mambo kama haya ni kwa kuwa hawana elimu, ni ujinga fulani, elimu hawana, hawajui. Kwa hiyo wanaamua kufuata matamanio ya nafsi zao, ndio wanaleta maudhi kwenye maduati. Anasema kwamba fa'ala da'iyati an yakuna sabiran muhtasiba. Kwa hiyo ni muhimu kwa mwenye kulingania wengine au mwenye subira vile vile ajue kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu. Fa'ala da'iyati an yakuna sabiran muhtasiba, mwenye kulingania wengine au mwenye subira na ajue kwamba au muhtasib. Muhtasib ni kuelewa kwamba utalipwa malipo yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Sheikh anataka kutaja faida kidogo kuhusu kutaja daraja za subira katika dini yetu ya Kiislamu. Kama tulivyozungumza mwanzo, tutataja mifano ya subira, baadhi ya mifano ili tupate kuelewa zaidi. Anasema as-sabru thalathatu aqsam. Kwa hiyo subira ni mafungu matatu. Subira katika dini, tunapozungumzia subira katika dini yetu ya Kiislamu ni mafungu matatu. Fungu la kwanza, sabrun ala ta'ati llah, ni kusubiri kunako kumtii Mwenyezi Mungu. Bila shaka, bila subira huwezi kumtii Mwenyezi Mungu. Bila subira huwezi kuamka alfajiri wakati wa baridi, kuna degree ni zero, kuna snow huko nje, baridi kali, unaamka, unasubiri, unaacha ule usingizi, unaweka blanketi pembeni, unaamka, unatawadha maji, ni subira ile. Asabru, sabru ala ta'ati la, ni subira. Vile vile subira kumtii Mwenyezi Mungu, Subira, jambo la pili, sabru na maharimillah, kusubiri ili uepukane na yale mambo ni ya haramu. Kama mtu ana tabia fulani kaizoea ambayo haijuzu, tabia haramu, kuacha tabia ile, subira sabru na maharimillah, kusubiri unako na yale mambo ambayo ni haramu. Kama mtu hana subira, kwa mfano tuchukue mfano wa karibu, tuseme mtu ambaye amezoea sana kuvuta sigareti kwa muda mrefu, alafu ameshafungukiwa na elimu kwamba hili jambo si zuri, linazuru afya na jambo la haramu kwa dini, na kuacha inahitaji subira, ni vigumu kabisa, sababu ni kitu ambacho kakizoea sana. Kwa hiyo inahitaji subira na kupiganisha na kujitahidi. Kwa hiyo ni sabrun am maharimillah, ni subira kutokana na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyafanya haramu, kuyaacha mambo hayo unahitaji subira tena sana. Vile vile kumtii Mwenyezi Mungu unahitaji subira kabisa. Na mambo mengi tunayoyafanya katika dini ya Kiislamu, kuwa kuweza kusali sala tano kwa siku unahitaji subira, hasa kuhudhuria msikitini unahitaji subira, hasa na mazingira ambayo tunayo ya nchi hizi unahitaji subira kwenda kusali msikitini kwa wakati, uwasalishe sala, sala ikiingia unasali kabla nyingine haijaingia, afu unajitahidi kwenda kusali katika jamaa, ni subira. Mambo ni mengi yanapitika humu ya shughuli hivi na hivi, unakutana ni subira. Kwa hiyo kumtii Mwenyezi Mungu ni sabru ala taatillah. Fungu la pili, sabrun an maharimillah, kuacha haramu unahitaji subira vile vile. Na jambo la tatu, sabrun ala aqdarillahi allati yujriha imma mimma la kasba lilibadi fihi wa imma mimma yujrihi Allahu ala aidi ba'd al-ibadi min al-idha'i wal-i'tida'i. Fungu la tatu ni kusubiri kwa sababu ya makadara ya Mwenyezi Mungu. Makadara ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Yaani mambo ambayo yanakutokea katika maisha wewe. Baadhi ya mambo yanakutokea wewe hukuwa na uwezo wa kuyaziwia, yaani imekutokea kwa njia ambazo wewe hata hukuzifikiria. Yametokea tu ghafla. Na mambo mengine ni yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaleta kwako kukuudhi, lakini yamepitia watu wengine. Ya watu wengine min al-idha. Kwa mfano mtu amekuja amekuibia kitu chako, hai ni maudhi. Umenunua kitu chako, umekinunua leo kitu cha thamani, ulikuwa na kihitaji, umeweka kimeibiwa. Mwanadamu mwingine kacha kakiiba. Hiyo ni qadarullah, ni makadara Mwenyezi Mungu. Kwa kama mwanadamu utaudhika, lakini katika hii dini tunaambiwa tusubiri, usiseme maneno mabaya, usitukane, sababu ya Mwenyezi Mungu amekadiria ile jambo litatokea. Hayo ni maudhi ambayo yanakuja kutokana na watu wengine. Yujriha Allahu ala aidi baadhi al-ibad. Ni maudhi yanakutokea, lakini Mwenyezi Mungu yasababisha yatokee kwa kufuatana na watu wengine wanayaleta kwako. Mtu amekuja hivi ghafla ameanza kukutukana ghafla tu, ama mazungumzo mazuri yametokea, imekuwa ni matusi. Hayo ni maudhi yanatokea kwa mtu mwingine, unasubiri. Hayo ni qadar Allah ma shaa faal, makadara yake Mwenyezi Mungu. Au makadara mengine, mambo mengine yanatokea wewe sio mwanadamu kiyasababisha. Maradhi kwa mfano, watu wote tunaumwa, unaweza ukaumwa leo unapona kesho. Ni kawaida mwanadamu anaumwa. Sasa kuna wanadamu wengine akiumwa yeye kabisa anakasirika, anatukana, wala hataki kuzungumza, bana mimi kila nikiamka naumwa hivi na hivi, ile sio vizuri. Sababu hiyo ni inaitwa sabr na ala aqdarillah, ni kusubiri kwa yale makadara ya Mwenyezi Mungu ambayo yanatokea. La kasba lilibadi fihi, viumbe Mwenyezi Mungu hao sio ambao wamesababisha kutokea, ni mambo ambayo yametokea, Mwenyezi Mungu kaamua kutokea hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu kufisha mtu wako karibu, kufisha rafiki yako karibu na mengineyo ambayo mnayajua ambayo yanatokea kila siku, ni sababu ambazo ni jambo limetokea alikusababisha na mwanadamu mwingine, ni jambo Mwenyezi Mungu alikupangia litatokea, sasa linatokea. Kwa hiyo katika madai, hasa mtu akiwa dai haya yakitokea, na hizi subira hapa ni kwa kila Muislamu, sio tu dai peke yake. Hizi aina zetu za subira sisi wote zinatuhusu, sio japokuwa tunazungumzia pointi ya nne ya subira kwa dai anayelingania wengine, lakini hizi aina tatu sisi wote zinatuhusu. Kusubiri tunapomtii Mwenyezi Mungu, tusubiri tunapotaka kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyoyaharamisha, na kusubiri kunako makadara ya Mwenyezi Mungu yale ambayo yanatokea.
bila sababu ya wanadamu wengine, na yale ambayo yanatokea yamesababishwa na wanadamu wengine, yote hayo tunasubiri. Alafu akaitaja sura hapa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema kwamba wa dalili ya haya mambo yamezungumza kuhusu subira, anasema qala ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Anasema Sheikh Uthaymeen anasema kwamba hii sura wa qawluhu wa dalilu ay ala hadhihi al-maratib al-arba'a, haya mambo manne ambayo tumeyazungumza, anasema Mwenyezi Mungu kayataja katika hii suratul Asr kama vile ushahidi. Sheikh kataja kama vile ushahidi, anasema kwamba wal asri aqsama Allahu azza wa jalla fi hadhihi surati bil asr alladhi huwa ad-dahr wa huwa mahallu al-hawadith min khairin wa shar. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameapa katika hii sura, anaapa kwa wakati, na wakati ndio sehemu ambayo panatokea mambo yote ya khairi au ya shari. Wa huwa ad-dahr wa huwa mahallu al-hawadith. Mwenyezi Mungu kaapa bil asr, fi al-asr wa huwa ad-dahr, ni wakati, muda ambao tunao hapo ulimwenguni, na huu muda ambao tunao ndio mahali panapotokea mambo yote ya khairi au ya shari. So Mwenyezi Mungu kaapa ala anna al-insana kulla al-insani fi khusrin, anasema kwamba wanadamu wote wako katika hasara. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anasema kwamba anna al-insan inna faqsama Allah azza wa jalla bihi ala anna al-insana kulla al-insan fi khusrin illa man ittasafa bi hadhihi sifat al-arba'i, wanadamu wote wapo katika hasara isipokuwa wale ambao wamesifika na sifa nne hizi ambazo kataja katika hii sura. Na hizi sifa nne ndio zile tumejifunza ambazo ni wajibu wa kila Muislamu kuzijua, kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kujua dini ya Kiislamu kwa dalili zake, kutenda yale ambayo umekushayajua, kuwalingania wengine na kuwa na subira. Anasema hii sura imekusanya yote hayo manne. Jambo la kwanza anasema al-iman. Iman, hauwezi kuwa na imani kama umjui Mwenyezi Mungu. Ni elimu na kupeleka kule maarifatullah. Mtu asiyemjua Mwenyezi Mungu atamwamini vipi? Al-iman. So anasema hii sura kataja kwanza wanadamu wote wako katika hasara, wote isipokuwa wale ambao wamepata mambo manne. Jambo la kwanza al-iman, muamini Mwenyezi Mungu. Na imani ya Mwenyezi Mungu itokuja kama mtu ana elimu. Kama mtu hajasoma lolote, ajui Mwenyezi Mungu ni nani, atamwamini vipi? Wala amal, yani kuamini Mwenyezi Mungu vile vile imani hapa inakusanya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mtu hawezi kumwamini mtume kama hamjui, kama hajasikia habari yote ile ya Mtume Muhammad, atamwamini vipi? Sasa kwanza amjue, ajifunze, imani inakuja. Ataksim imani. Wala amalu as-salih, kutenda yale matendo mema baada ya kupata elimu ya imani, baada ya kujua kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Al-amalu salih, vitendo vyema vinakuja sasa, anatenda yale ambayo amejifunza. Alafu nukta ya tatu, watawasi bil haqq. Tawasi bil haqq hapa ni kulingania wengine, ni kuwaambia, kuwahusia wenzio, kuwapa nasaha, kuwapa mafunzo ambayo umejaliwa kuyapata kwa njia kwa nzuri. Hiyo ndio pointi ya tatu. Pointi ya nne, watawasi bisabr, vile vile kuhusiana kuwa na subira. Sasa unaona hii sura imekusanya zile pointi zote nne. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati, alafu anasema wal asr innal insana lafi khusr, wanadamu yuko katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, na imani itakuja bila kuna elimu, na waamilu salihati, afu wakatenda maneno mema, wakatenda matendo mema. Baada ya kuwa na elimu wakatenda kufuata yale ambayo wameyasoma. Alafu watawasi bil haqi, wakawaita wengine, wahusia wengine ili njia iliyokuwa ya haki, wahusia wengine njia iliyokuwa ya khairi. Watawasi bis sabr, alafu vile vile wakalingania wengine, wakahusiana kuwa na subira. Mambo bwana, lazima tuwe wenye subira, tusiache, tusitupilie, tuvumilie. Anasema qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu, jihadu nafsi arba'u maratib. Anazungumzia pointi ya manufaa hapa, anasema Ibn al-Qayyim kasema kwamba kupigana na nafsi yako ina daraja nne. Kupigana na nafsi yako wewe, yani hivi inatupeleka pale pale kwa mambo manne. Anasema Ibn Qayyim kasema kwamba jihadu nafsi arba'u maratib, Kupigana na nafsi ya nafsi, sisi wote hapa tunalingana, ni daraja nne. Daraja ya kwanza, an yujahidaha ala ta'allum alhuda wa din alhaqi alladhi la falaha laha la sa'adata fi ma'ashiha wa ma'aliha illa bihi. Jihadi ya kwanza ni mtu kujipiganisha, kujitahidi kujifunza uongofu na kujifunza dini ya haki, dini ya haki ambayo hakuna falah, hakuna kufaulu wala saada, hakuna raha katika maisha ya mwanadamu, maisha ya nafsi hiyo hapa duniani au akhera, isipokuwa kama mtu kajifunza elimu ya uongofu. Hiyo ni jihadi ya kwanza. Maana na wanachuoni wengine wamezungumza kwamba hii ni jihadi hasa katika nyakati hizi sana wamepuuzia masomo ya dini, wanakwambia hayana faida, utapata kazi sehemu gani, utakula aje. Kwa hiyo sheitani kisha watawala kuwafanya waamini kwamba maisha mazuri yanapatikana kwa kujifunza dunia tu peke yake. Kujifunza mambo ya kidunia ndio utapata maisha mazuri. Ukijifunza dini wewe utakuwa nani bwana, wewe utakaa hivi hivi, utakuwa na kazi. Kwa hiyo inakuwa mambo ambayo yameingia watu katika akili, dunia imekuwa ndio iko mbele. Kwa hiyo anasema katika jihadi za muhimu ni kujilazimisha kujifunza elimu ya uongofu. Na elimu ya uongofu ni kujifunza dini ya haki. Dini ya haki ndiyo, bila hii dini ya haki hakuna falah, hakuna kufaulu, wala hakuna raha za dunia wala za akhera, isipokuwa kwa yule ambaye kajifunza dini ya haki. Namba mbili, daraja ya pili ya jihadi, ayujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, kuipiganisha nafsi yako kutenda yale ambayo umeyasoma. Ndugu zangu sana, wengi tunajua mtu anaanza kuwa na elimu, kasoma sana, kapindukia, lakini ukuta vitendo vyake ni vitendo vya namna vya kinyume na aliyoyasoma. Kwa hiyo hayo mengi yanaona, kuna baadhi pengine mengi nimekushayaona. Unakuta mtu kasoma kabisa, akasoma sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani, lakini ukiangalia vitendo vyake huwezi kuamini kama alisoma maneno ambayo unasikia kasoma, yako tofauti na anavyosifiwa alivyosoma. Kwa hiyo inakuwa kuweza kupata ulioyasoma ni nyingine jihadi, ayujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, kupiganisha nafsi yako ili ufuate yale ambayo umejifunza ni jihadi. Hiyo ndio martaba ya pili. Martaba ya tatu, anyujahidaha ala da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamuhu. Jihadi ya tatu au martaba ya tatu ni kujipiganisha nafsi yako ili uwalinganie wengine na kuwafunza, kumfunza yule ambaye asiyejua. Kuna mtu anza kwamba kasoma elimu ya dini, ukweli anao na amejaliwa kufuata yale ambayo ameyasoma, lakini usimwambie kutoa darasa, usimwambie kulingania wengine, usimwambie kwamba mimi bana watu siku ni wabishi bana, au kutoa darasa wataanza ubishi hapo, mimi sipendi bana, mimi na sali zangu na kuna nyumbani. Hiyo vile vile sio nzuri. Kwa hiyo ni jihadi martaba ya tatu, yujahida ala dawa, ajitahidi, sababu ni kazi nzito, wengi hawataki. Mimi bana nasali bana, mimi nikienda msikitini au nikienda ukimnasihi mtu anabisha, sijui atakwambia bana mimi sitaki kusikia. Kwa hiyo mtu anakuwa hataki kubishwa au kupingwa, hivyo anakuwa hawezi ile jihadi ya kujilazimisha ili kuwalingania wengine waijue sunna, waijue njia ya sahihi na kumfunza yule asiyejua. Ni jihadi martaba ya tatu. Martaba ya nne, an yujahidaha ala sabri ala mashaqi da'wati ila Allah wa adha al-khalqi wa yatahammala dhalika kullahu lillah, ni kupiganisha vile vile nafsi yake awe na subira kwa kufuata, awe na subira kwa matatizo ambayo yatatokea, mashaku dawa, matatizo ya dawa anapolingania watu kuja kwa Mwenyezi Mungu, maudhi ya viumbe wengine yatatokea. Kwa hiyo aweze kubeba yote hayo, watahammala dhalika kullahu lillah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu abebe yote hayo. Fa idha istakmala hadhihi almaratiba al-arba'a sara min ar-rabbaniyin. Anasema shekhe, mtu akijaliwa kutimiza mambo haya manne haya tumekushayataja, na ndio yale manne tulianzia kwa Sheikh al-Islam Ibn Qayyim kayataja hapa kama vile faida kuzidisha. Atakayekuwa na mambo manne swara min ar-rabbaniyin, atakuwa katika watu ambao ni wa Mwenyezi Mungu. Rabbaniyin, watu ambao maisha yao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akiamka ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anayofanya yote yanafuatana na amri za Mwenyezi Mungu, maisha yake yote ni amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Rabbani.
Anafuata amri za Mwenyezi Mungu, anawanasihi wengine, na mwenye subira. Kwa hiyo atakayetimiza haya mambo manne, swara min rabbaniyin, na watu ambao ni watu wa Mwenyezi Mungu. Sheikh anaendelea kusema kwamba wallahu azza wa jalla aqsama fi hadhihi surati bil asr ala anna kulla insanin fahuwa fi khaybatin wa khusrin mahma kathura maluhu wa waladuhu wa azuma qadruhu wa sharafuhu illa man jamaa hadhihi al-awsaf al-arba'a. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kaapa katika sura hii, anaapa bil asri, anauapia wakati ambao maisha yako yote ni wakati ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Anasema kila mwanadamu yuko katika hasara na upotefu, hasara, japokuwa awe na mali za aina gani, mahma kathura malu, hata awe na mali za kupindukia, wa waladu, awe na watoto chungu nzima, wa azma qadruhu, awe na cheo watu wamuinue wenye kwa sababu ya mali zake au familia yake kubwa au sababu zingine zozote zile, washarafuhu, cheo chake awe na vyovyote vile, lakini kama hana hizi sifa nne amehasirika. Awe na anavyovitaka katika dunia, mali, watoto, marafiki, jina kubwa, sijui nini, lakini kama hana sifa nne hizi ni katika waliohasirika. Wanaendelea kusema Sheikh Uthaymeen anasherehesha, anasema kwamba sifa ya kwanza al-iman ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa yashmalu kulla ma yuqarribu ila Allah ta'ala min i'tiqadin sahihin wa ilmin nafi'. Imani inakusanya mambo yote ambayo yatakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia kunako itikad, imani yako ya rohoni, unaamini, uwe na imani sahihi, min i'tiqadin sahih, uwe kwanza na itikadi sahihi, na vile vile uwe na elimu yenye kunufaisha. Na hiyo ni elimu ya dini, ndugu zangu Waislamu. Anapozungumzia elimu nafi katika dini hii ni elimu alkitabu wa sunna, ni elimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake Mtume. Hiyo ndio elimu nafi. Elimu zingine sio ambazo zinazokusudiwa inapozungumziwa elimu nafi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi, inakusudiwa kitabu elimu alkitabu wa sunna, elimu ya kitabu na sunna zake Mtume. Anasema imani, na imani inakusanya mambo yote ambayo anakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia kwenye itikadi iliyo sahihi na elimu ambayo ni yenye kunufaisha. Jambo la pili, al-amalu salih ambalo lilitajwa, amali njema, wa huwa kullu qawlin, amali njema inakusanya kila neno au fi'lin, kila kitendo, yukaribu ila Allah, kila neno ambalo unajua ukisema neno hili litakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hilo neno ni amalu salih. Au kila kitendo unajua kitendo hicho nikikifanya kitanipeleka kwa Mwenyezi Mungu, hicho kitendo ni amalu salih. Bi an yakuna fa'iluhu lillahi mukhlisa, lakini yule mwenye hicho kitendo lazima akifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awe mwenye ikhlas, akifanye kwa kutaka aonwe au asifiwe, au kwa akifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vile vile wali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam muttabi'a, na unapofanya kitendo chochote kile, unaposema neno lolote lile ambalo unadhani kama ile neno litakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ile neno ukilisema ulisema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unapolisema uliseme kama alivyolisema Mtume Muhammad. Usibadili njia zako wewe. Kitendo chochote utakachokifanya unaamini kama hicho kitendo kitakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unapokifanya kitendo hicho ukifanya kwa Mwenyezi Mungu na ukifanye kama alivyokifanya Mtume Muhammad. Hautakuja na kitendo kipya ambacho akikutajwa ndani ya Qur'an au Sunna za Mtume. Kwa hiyo kama ni dini lazima utakuta kuna sehemu kimetajwa, labda kiwe sio dini. Kitendo chochote kama ni cha dini, kwa hiyo imo ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume kama walivyoelewa maswahaba. Kwa hiyo unapokifanya ukifanya kama alivyokifanya Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu, atawasi bil haqi wa huwa atawasi ala fi'l alkhair. Aliposema kuhusiana kunako haki ni kuhusiana kunako kufanya mambo ya khairi, wa huwa atawasi ala fi'l alkhair wal hathi alayhi watarghib fihi, ni kuhusiana kufanya khairi na kuhimizana, watarghib na kupeana habari njema kuhusu kufanya khairi. Kama anafanya khairi utapata hivi bwana, ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu amesema atakujalia hivi na hivi. Targhib, unampa mtu ule moyo wa kufanya mambo ya khairi. Jambo la nne ndio la mwisho, atawasi bisabri, kuhusiana subira, bi an yusiya ba'dhum ba'dhan bisabri. Kwa hiyo watu kati yao wenyewe kwa wenyewe wanahusiana kusubiri.
ala fi'li awamirillahi ta'ala, wanahusiana kusubiri kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu mtukufu, wa tarki maharimi la, na kuacha yale mambo ambayo ni ya haramu Mwenyezi Mungu ameharamisha, wa tahammuli aqdarillah, vile vile kuhusiana kubeba makadara ya Mwenyezi Mungu yanapotokea yale ambayo yanaleta maumivu, usiume kusema maneno mabaya. Kwa nini mimi tu kila siku, kwa nini mimi nikipata kazi nafukuzwa, nikifanya hivi akishikiki, mtoto anaumwa, sijui mke iko hivi, unavumilia sababu yanatokea yote makadara yake Mwenyezi Mungu mtukufu, pengine kujaribu imani yako na sababu zingine anazojua Mwenyezi Mungu mwenyewe. So jambo la mwisho tunamalizia leo, sema watawasi bil haqq watawasi bis sabr tatadammanani al-amra bil ma'ruf wan nahy 'anil munkari alladhaini bihima qiwamu al-ummati wa salahuha wa nasruha wa husulu ash-sharaf wal fadilati laha. Hii aya Mwenyezi Mungu katika sura Al-Asr alisema watawasu bil haqq tawasu bis sabr, kuhusiana haki na kuhusiana subira. Sheikh anasema hili jambo la kuhusiana haki na kuhusiana subira linabeba mambo mawili. Jambo la kwanza kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hii ndio maana ya tawasu bil haqi wa tawasu bis sabr. Maana yatadhamma ndani yake kuna huu mueleo, mtu lazima aelewe kwamba kuhusiana haki inaingiliana na kumwamrisha mtu mema na kumkataza maovu. Haya mambo mawili ndio mambo ambayo yanasuluhisha umma na nyumba zetu na kila kitu. Kama hakuna kuamrishana mema na kukatazana maovu, hakuna khairi. Ukimwona mwenzio katika mambo ya maovu, humkatazi, humnasihi, hakuna khairi. Haya mambo mawili, al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkari, yanabeba qiwamul umma. Kwa haya mambo ndiyo yanasababisha kwa umma kuwa sawasawa, wa salahuha, na kuna nusra wa nasruha, vile vile na utukufu wa umma unakuja sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Ali Imran aya 110, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Nyinyi ni umma bora, ummatu Muhammad, nyinyi ni umma bora, Mwenyezi Mungu kakuchagueni kwa sababu hii, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Katika sifa kubwa za umma huu, ummatu Muhammad, ni umma ambao mtume alipokuwa utume, ni umma ambao wa masahabu walilelewa kwamba ukimwona mwenzio katika mambo ambayo hayafai unamnasihi aache, na ukimwona mwenzio kama mpuuzi mpuuzi unamnasihi ili aache kufanya yale kwa mazuri. Kwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Katika tabia za muhimu za umma huu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Yeye aliposema watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, hii maana ya aya imeingia pale, wanahusiana haki na wanahusiana subira. Kuhusiana haki imeingia kumkataza mtu mabaya unapomuona na kumwamrisha mema unapoona kabla kapuuza puuza, achangamkie kwenda kusali, achangamkie kusikiliza mafunzo ya dini, unamwamrisha mema. Hiyo ni katika sifa kubwa za umma huu. Insha Allah taala, ndugu zangu, tutasimama hapa na tutaendelea tukijaliwa kunako ilikuwa kauli ya mwisho. Acha nimalizie kauli ya Imam Shafi. Qala ash-Shafi rahimahullah, Imam Shafi anasema, Mwenyezi Mungu mrehemu, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata lakafathum. Imam Shafi anasema laiti kama Mwenyezi Mungu asingeshusha sura nyingine yoyote katika Qur'an, laiti angeshusha tu hii suratul Asr, ingetosha viumbe kuwa watu wema, ingetosha viumbe kuwa watu wema. Kama laiti Mwenyezi Mungu kama angeshusha sura nyingine yoyote, ingekuwa tu suratul Asr peke yake, tukaisoma, tukaielewa, tukaifuata, tukafata mambo ya maamrisho ya suratul Asr na mafunzo yake, lakafatuhum, hii sura ingetosha viumbe wote kuwa wema. Na Imam Bukhari anasema babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Imam Bukhari katika kitabu chake anasema mlango unahimiza kuwa na elimu kabla ya kusema au kufanya jambo lolote. Unarudi kule kule maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu. Ni makosa katika dini kusema neno lolote kama una elimu. Babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Imam Bukhari katika mlango mzima anazungumzia umuhimu wa elimu kabla ya kauli, kabla ya kusema au kutenda jambo lolote. Tutaanzia hapa darasa lingine tukijaliwa inshallah, kuendelea na kitabu chetu Mwenyezi Mungu akituwezesha.
Au bihadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran shukran, barakallahu fik. Naomba Mwenyezi Mungu insha Allah azidi kupa ilmu yenye kunufaisha.
Amen.
Basi kwa hiyo tumekaribisha kwenye maswali, karibuni, laini ziko wazi au ziko inafunguliwa, ni maswali yao waulize insha Allah, kwa yale ambayo kwamba kidogo hawakufahamu. Karibuni.
Halo.
Naam.
Salamu alaikum.
Kabla maswala ningezungumzia kama kuna jambo ambalo nimezungumza lieleweki, tafadhali ndugu zangu uliza au usione aibu. Kama kuna jambo lolote katika kitabu halikueleweka vizuri, tafadhalini ni vizuri kuuliza kuliko ni kwenda na hisia ambazo sijui pale kasemaje, na kwa ni vizuri ili siweze tueleweshane. Naweza kwenda sema neno ambalo halikueleweka vizuri, tafadhali usiondoke bila kuliulizia, tafadhali. Jazakumullahu khairan.
Shukran. Naam Sheikh, mimi nilikuwa na swali kidogo kuhusiana na maudhui ya leo au kipengele hichi ambayo tunazungumzia cha sabru, kama kwa mtu adi, mtu ambaye ni anatoa dawa, yani mlinganiaji. Tukitizama yani kuna mifano miwili au mitatu katika Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia kwamba kuna sabru ya mtume wetu Muhammad SAW alaihi wasallam, aliuziwa sana, kafanywa vitimbi, akafanya sabru, wala kumwomba Mwenyezi Mungu dua ailikishe watu. Na mfano mwingine pia ni baba yetu, baba mtume Ibrahim alayhi salam, na yeye pia alikuwa ni mtu subira, unaona. Na kuna mifano mingine kama mfano wa Musa na Nuhu, unaona, walisubiri lakini akhiran wakaomba dua Mwenyezi Mungu ailikishe watu na kila kitu. Sasa mimi swali langu hapa ni kwamba je, subira hii ina mipaka fulani au kama mtu dai, yani kuna kipindi fulani mtu anasema nimesubiri miaka na miaka, je akaamua kuacha, na mimi nimesubiri miaka mingi, kwa hiyo naona kama hili jambo hakuna kunakwenda. Kwa hiyo nichukue mfano tu wa Nuhu, kwa mtume Nuhu alayhi salam au Musa, akaamua tu kuacha kutoa mawaidha. Je, hii inajuzu au vipi? Nataka naomba unifahamishe hapo inshallah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tukianzia kwenye kisa cha Musa alayhi salam, Musa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kataja historia yake kwa urefu, na kuna jambo la muhimu ambalo tujitahidi tulielewe. Mwenyezi Mungu alimpa ule Firaun uwezo wa kuishi ulimwenguni muda mrefu sana, na Musa akatumwa kwa Firaun, na Firaun akaonyeshwa dalili zote za kumwamini Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanasema kwamba ile hali ya Musa na Firauni ni hali ambayo ilimjulisha Musa kumuombea dua Firauni, sababu Mwenyezi Mungu kampa Musa au kampa Firauni kila alichokiomba. Kaomba dalili fulani kapewa, tupe hivi na hivi kapewa. Alafu alikuwa anakuja kwa Musa, anasema Musa, kuna matatizo. Wakati vinatokea yale matatizo ya damu, ya vyura, ya chawa katika damu katika maji, kama unavyojua, na vyura vimejaa nyumba, kila kitu. Mambo yote yalipotokea yale, wanakuja kwa Musa, Musa, fadhali tuombe Mwenyezi Mungu atuondolee haya matatizo, wala sisi tutakuamini, tutakufuata kabisa. Inaonekana kwamba Firauni kisha ajua kama Musa yuko katika haki, alafu anamwambia Musa anamwambia dua Mwenyezi Mungu, anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaondoa yale matatizo. Firauni anapinga tena, anarudi kupinga tena. Alafu anachoenda kusema kwamba mtu akipinga kiasi cha kusema kwamba anajiita yeye mwenye, yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo muumba, huyo kisha pitia mipaka ya kupinga. Akisema mimi ndiyo muumba, Na huyu mimi ndio nikuumbeni nyinyi wote, kwa hiyo niabuduni mimi. Baada ya kuonyeshwa aya zote na dalili zote, sasa ikajulishwa Musa akapewa ruhusa kwamba huyo sasa maombe dua ili tutamwangamiza, ili awe funzo kwa watu wengine kwamba yeye sio Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu anataka akida ya tauhidi ienee ulimwenguni, watu wote wamjue Mwenyezi Mungu kama ni yeye peke yake ndiye muumba. Akija mtu anataka kuigeuza watu katika njia hii, anahirikishwa. Kwa hiyo Firauni akawa ameondolewa na wale waliomuamini, ili watu wajue kwamba Firauni hakuwa Mungu, hakuwa na uwezo wote wa kuonyesha lolote lile, sababu kahirikishwa. Alifikia kupinga ambao kulipita mipaka baada ya kufunzwa, baada ya kupewa dalili zote alizoziomba, baada ya kupewa miujiza yote, baada ya kuja kwenye mahala popote pale, wamekuja kwenye uwanja kajile kama ndio Mungu. Musa fimbo yake imemeza nyoka zao zote, kila kitu, watu wameamini, lakini mpaka hapo anataka awaue, anataka innaha la shirzimatun qalilun, ni kundi lidogo tutaimaliza tu. Kwa hiyo alipofikia kiwango hicho ikawa inajuzu kwa Musa. Sio kama Musa aliacha subira, aliacha dawa, aliendelea dawa, lakini ile eneo pale la yeye na Firauni ilibidi limalizike. Ukichunguza utakuta hakuacha dawa, aliendelea, alikwenda dawa ikaendelea na kazi ikaendelea, lakini yeye na Firauni ilibidi Mwenyezi Mungu alete lile jambo katika liishi, watu wajue kwamba Firauni sio Mungu, ni kiumbe kama wengine, ni muovu, wamalize. Sasa ndio akaombewa, sababu kisha uonekana kwamba hatuamini. Njia zote zimeshajaribiwa, Mwenyezi Mungu kamteremshia wahi Musa, huyo hataamini. Sasa lakini tutampa funzo, tutamuonyesha kwamba watu wote wataona kwamba yeye hakuwa Mungu na atakuja kuamini wakati kisha uonekana kwamba ni dhalili na hana uwezo. Ndio alipokuwa akizama asema amantu, anaamini sasa kwa Mwenyezi Mungu, billadhi amanat bihi banu Israil wa ana awwalul muslimin, nimeamini kwa wale ambao Banu Israil, ule Mwenyezi Mungu ambao Banu Israil waliamini, wale waliomfuata Musa, kwa sababu kajiona kama amezama na nguvu hana na ni dhalili. Sasa kama alana wa qad asayta qablu, hivi sasa ndio naamini na umepinga mapema kule. Kwa hiyo kisa cha hiyo sehemu hiyo sio kwamba Musa aliacha subira, ni ile eneo ya laena au jamaa ikawa limekwisha, lakini kaendelea. Kwa mfano wanachuoni wamesema kama unazungumza na mtu unamlingania, anakupinga, hataki kukusikiliza, subira sio kwamba uendelee tu na huyo jamaa yeye huyo huyo, achana naye, nenda kuendelea, lakini dawa endelea kwa watu wengine. Lakini ule mtu kama hana adabu, kila ukimwambia anakutukana na anakutemea mate na anakudhalilisha mbele ya watu, subira haijamaanisha kwamba lazima huyu uendelee naye tu huyu huyu kila siku. Unaachana naye, pengine unamwombea dua Mwenyezi Mungu amuongoze, lakini dawa inaendelea kwa watu wengine. Watu wengine. Ndio ile mfano nimezungumza, msikiti wakikufukuza, bana toka msikitini bana, watu kutaki hapa. Ule msikiti umefukuzwa, sio kwamba ndio dawa imefungika. Kuna msikiti mwingine watakupokea, au msikiti yote umeukatalia hapo mjini unapoishi kwako, unaweza ukaendelea na dawa vile vile. Sasa subira si kwamba yule ambaye anakudhalilisha na hakuheshimu na anakutukana ufuatiliane na huyo huyo mtu kila siku. Hapana. Unaacha huyo jamaa sasa, anamuombea Mwenyezi Mungu amuongoze, lakini dawa inaendelea. Na ile subira ilizungumziwa hapa ni kwamba mtu anaacha kabisa, bana, mimi nimechoka basi, mambo ya kulingania, mimi kila nikienda huko nachukanwa hivi na hivi, anaacha kabisa. Ndio maana unaona Mtume Yunus alilaumiwa. Mtume Yunus alilaumiwa, ukiangalia pale, ukirudi kwenye Qur'an unaangalia alipokwenda kaacha watu wake, alilaumiwa, akawekwa ndani ya tumbo la samaki katika kumfunza usingetoka ukaacha watu wako. Yeye alitoka kabisa akenda, akalaumiwa, afu akarudishwa tena mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo subira hapa imezungumziwa ni kwamba mtu asiache ile kazi, lakini kubadili makao inajuzu. Kutoka hapa kwenda nje. Mtume katoka Maka kaenda Madina, hakuwa sio kwamba aliacha dawa, sio kwamba aliacha subira. Maka kateswa, katukanwa, kadhalilishwa, kaambiwa sasa hamia Madina. Madina kule kafika, mashaallah, dawa imetapakaa, tauhidi imeenea. Lakini alipoacha Maka hatuwezi kusema kwamba aliacha subira bana. Subira ilimshinda bana, kaacha watu wake wa Maka kakimbia. Maka wameshindikana. Sasa inabidi ahamie mji mwingine. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, hameni. Kwa hiyo dawa inaendelea, lakini ile sehemu ambayo ulipo kama imeshindikana sababu ya maudhi fulani, maudhi ni mengi, watu hawataki, wapinzani ni wengi, unahamia mji mwingine. Kama wanavyozungumza ni watu wa nyumbani Burundi, wanasema nyote mko Bujumbura bana, hatuni milimani Bujumbura, ubishi ni mwingi, mnapingana huko.
Ukichunguza ni kweli kuna sehemu nyingi za milimani zingine ukienda watu watakusikiliza na wataelimika na watu kupinga watanufaika zaidi, lakini watu ukiona ukiwa mahala fulani ambapo unaona kama hapa watu hawataki kusikia na ni ubishi wa kila siku, unaweza kama mahala pengine. Kilichokatazwa ni kuacha kabisa, kusimamisha kabisa ile juhudi ya dawa unaacha, ndio kilichokatazwa. Lakini kubadili maskani, kubadili watu wengine inakuwa ni jambo ambalo linajuzu. Na kabla Mtume alivyoacha Maka kwenda Madina, aliamrishwa akaenda Maka na Madina kwa ili dawa iendelee. Baadaye watu wa Maka wataingia katika dini, na ilitokea alhamdulillah. Hiyo ndio ambayo nimeweza kujibu hivi sasa, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, nashukuru sana, nafikiri nimefaidika. Nashukuru.
Jazakallahu khair.
Karibuni wenye maswali, laini ziko wazi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani hapa kutoka New York.
Naam Sheikh, karibu.
Naam. Tafadhali.
Sheikh Abdurrahman, nazungumzia hapa hiyo subira. Hapo unasema kuwa subira sio kuacha tu, kama hapa kuna fasi eneo unakwenda fasi nyingine. Kama sasa hiyo subira inakukuta we na familia yako, tuseme una watoto wawili watatu, unawalingania inakuwa ni nani? Sasa utafanyaje hao watoto? Utaacha au utafanya namna gani?
Naam. Jazakallahu khair. Katika kama anasema kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mpaka mwisho wa hadithi. Nyinyi wote ni viongozi na nyinyi wote yani mtaulizwa katika wale ambao walikuwa chini yenu. Wanasema farajulu ra'i, mwanaume ni kiongozi na ataulizwa kuhusu familia yake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na familia zenu kutokana na moto wa Jahannam. Unachoona amesema kwamba kama mtu ana familia, kama mtu ana mke na watoto, alafu tuwese ana mke ambaye hamtii, anamwasi, anampa amri za Mwenyezi Mungu anazipinga, inamlazimu huyo mume baada ya kujitahidi njia na juzu kumlingania huyu mama amtii Mwenyezi Mungu, arejee katika amri ya Mwenyezi Mungu, afuate sunna za Mtume, anapinga kila siku, inamlazimu amtalik. Sheikh Ibn Baz anasema kwamba ukiwa na mke ambaye hasali, ile ndoa si ndoa tena, sababu mtu ambaye hasali katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa faqad kafara, kisha acha Uislamu. Kwa hiyo wanasema kama ni familia misingi ni hiyo. Wakatoa mfano, anasema mfano mmoja. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kama wanawake wamekuwa waovu, wake nazungumzia wake wamekuwa waovu, fa'idhuhunna, Mwenyezi Mungu anasema wape mawaidha, wape mawaidha. Mawaidha kama hajamuingia hama katika malazi, usilali naye katika kitanda kimoja. Kama anaendelea mpige, kumpiga kidogo, kumezungumza katika jinsi kumpiga kwa mabao ya kumvunja macho, kupiga kidogo inajulikana katika unampiga vipi. Kama hafuati unamwacha tasrihu biihsan, unamwacha kwa wema na kwenda kwa wazazi wake. Kwa hiyo katika familia kama ni mke au ni watoto, nao na watoto swala linakuja, hiyo ni mke unaweza kumpa talaka na kwenda kwao. Sasa watoto imezungumzwa vile vile, kama mtoto ameshafika miaka 10 anasali, anakataa kusali, unamlea, unajitahidi, kisha miaka ambayo kisha kuwa mtu mzima, na unachozungumzia ni miaka ambayo anaweza akaenda mahala akapata kazi akaishi kivyake na akamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, asikai kwako. Akishafikia umri ambao sio umri wa miaka 10 11, umri ambao huu umri katika hii nchi mtu anaweza akapata kazi na akaishi maisha yake na akajijua tu, umeshamnasihi, umeshamwambia bwana, mwanangu sali, muogope Mwenyezi Mungu, tutaishi pamoja mimi na wewe hapa kwangu, nitakutimizia, nitakusaidia, lakini sali, muogope Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki kusali bwana, kwamba mimi nitasali siku nitataka mwenyewe bwana, mimi haijuzu ale chakula chako, haijuzu mnunulie kitu chochote, na haijuzu akae kwako. Akishafikia umri ambao anaweza akenda na akapata mambo yake, na hiyo umri wanachoona mzungumzo anasema kwamba asikudanganye mtu kwamba ni miaka 100 au miaka 20, ni mahala ambapo inafika kila nchi na mazingira yake. Ni nchi miaka 18 mtu yuko huru. Nchi hapa Amerika kama mnavyojua miaka 18 mtu yuko huru. Nchi zingine za kuwa na miaka yao, lakini akifikia ule umri ambao wewe ukimfukuza kwako haitaleta matatizo kwa watu wengine ambao wamebaki kwako. Kwa hiyo inabidi aondoke kwa sheria ya dini, haijuzu akae kwako. Kwa hiyo akiwa ni mwenye Kuletea fitna katika mambo ya dawa, unamlingania hakubali. Subira sio kuendelea kukaa naye. Una binti fulani kwa mfano, binti yako shakuwa analeta wa boyfriend nyumbani, anakuwa kwenye simu na wanaume, unamkataza asikie, avae hijabu, haijuzu kukaa naye. Ushajitahidi njia zote za kumlingania, unaruhusiwa kidini, unalazimika kidini usikae naye. Baada ya ile miaka ambayo katika nchi hii huyu mtu nikimuondoa hapa haitaleta matatizo katika familia yangu ambayo ninayo mimi. Sababu mtoto miaka 12 utamfukuza, utakwenda kufungwa, una mke na watu wengine. Kwa hiyo unavumilia katika njia hizo, unavumilia hapo mpaka ifikie ule muda ambao huu muda mimi nikimuondoa hapa hakuna madhara yatakayonijia kufuatana na sheria ya nchi hii. Kwa hiyo sheria ya dini usikae na yule mtu, subira inaishia pale. Na wanachuoni wengine wanakuambia hivi, haijuzu kumweka kwako kama una watoto wengine, sababu anaweza karibu watoto wengine. Una watoto wengine ambao unastahili kuwalea. Na huyo wanakuambia tena si mtoto wako. Wanasema angalia Nuhu alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipogharikisha, alipomwamrisha Nuhu aondoke na watu wake, Nuhu akamwambia ya Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. O Mwenyezi Mungu, mtoto wangu naye vipi? Ni katika familia yangu, lakini mtoto wake alikuwa amempinga. Mnavyojua kisa hicho. Alimpinga akasema saawi ila aljabal, nitapanda juu ya mlima kule, hiyo mvua ikija nigusi, nitakuwa zangu poa kule mlimani. No, babake akamwambia hakuna atakaye kuokoa leo mwanangu, njoo twende pamoja, hii ndio njia pekee ya kuokoka. Kama maana hizo aya Mwenyezi jamaa amjaza khair kitu kalisoma kabla ya darasa. Ambia panda meli tuondoke pamoja. Akamwambia hapana, mimi siji, saawi la jabal yasumuni min alma, mlima utani. Sasa Nuhu kama mzazi, gharika ilipokuja ikiwa mwanae, akaenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inna bini min ahli, mwanangu. Mwenyezi Mungu alimjibu nini? Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Yule sio mwanao yule. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, vitendo vyake vilikuwa viovu. Hivyo katika dini mtoto kwa mtoto wako si kwamba tu ni kwa kuwa umemzaa ni damu yako ni wa kwako. Kidini ni vitendo anavyovifanya ndio vinamfanya kuwa ni mtoto wako au sio mtoto wako. Kweli ni mtoto wako, umemwona mama yake, umezaa, technically ni mtoto wako kidamu, lakini kisheria ya dini ni mwanao, wala hakurithi kama akiacha dini. Akiwa murtaji hakurithi. Kwa hiyo katika dini mwenye kurithi ni mtoto wako, ndio ana haki ya kurithi. Sasa huyo wanachuoni wametaja hicho kisa kwamba angalia Mwenyezi Mungu alivyomjibu mtume wake, mtoto wa mtume ambaye huyo sio mtoto wako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, vitendo vyake havikuwa vyema. Kwa hiyo akasema katika hii aya tumeelewa kwamba kama vitendo ni viovu vya mtoto, kwa hiyo si mwanao, na kama si mwanao fukuzia mbali mpaka atubu, arejee kwa Mwenyezi Mungu, ndio unampokea tena. Sasa vile vile mke, utaangalia mke wa Nuhu na mke wa Lut. Sura Tahrim ukisoma utaangalia Mwenyezi Mungu ataja yaliyowatokea. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atoa mfano wa wanawake ambao walikufuru, mke wa Nuhu na mke wa Lut. Mwenyezi Mungu aliwahirikisha. Kwa hiyo hali ya familia kama hawakutii, subira si kuendelea kuwapa vyako, hali ya kuwa wazi wazi wanamwasi Mwenyezi Mungu, wanakwenda kinyume na sheria za dini, inafikia muda fulani lazima waondoke. Kama nyumba ni ya kwako, sio nyumba yake, sio nyumba ya mtoto wako, nyumba yako wewe, na wewe ndio mwenye kutawala hiyo nyumba, inabidi aondoke. Na ndio hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Na yule mtoto kidini si mtoto wako mpaka arejee katika amali njema za Mwenyezi Mungu na kufuata Mtume wake Muhammad alayhi salatu wasallam. Hiyo ndio ambayo nimeweza kujibu hivi sasa, wallahu a'lam.
Nashukuru sana Sheikh Abdurrahman.
Jazakallahu khair Sheikh.
Yako mwana.
Naam, laini ziko wazi, karibuni wenye maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Ni mimi Asmani, niko Texas, Fort Worth.
Karibu karibu tena.
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusu, nimesikia kwamba mfano huko na mke wako au na mke wako hapo umezungumza kwamba mke wako hafati, unamuhimiza afate sheria za dini, hafati, hajihifadhi wala hasali. Unamuhimiza mara nyingi anashindwa kupata hizo sheria.
Kwa hiyo nimesikia kwamba umezungumza kwamba unaweza kumpiga lakini usimpigi sana. Sasa kwa hiyo ukishampiga hivyo kidogo, unajua hizi nchi zetu nazo sheria ni ndiyo tena ngumu. Anaweza akaita polisi ambayo wakija wanaweza akajieleza umempiga sijui nini, na polisi wakikushika wanakuweka mbaroni. Sasa sijui itakuweje hapo.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wanachuoni wa dini yetu ya Kiislamu wazungumzia kupiga ni kupiga ambapo akikuitia polisi atakuwa tu akili yake iko sawa sawa. Utakapotumia kupiga ambapo dini imezungumza, akiita polisi kwa huko kupiga huko, sababu kupiga umezungumzia, unachukua kitambaa kama cha kileso. Kitambaa cha kileso ndio unampigisha hicho kitambaa cha kileso. Yaani sio kumtia ngumi au kumtia mateke, yaani kumuonyesha kwamba wewe una hasira ya vitendo vyake. Unachukua kitambaa unampiga hivyo kwenye mkono. Sasa hicho kitambaa kitafanya nini? Hata anza kuwa hata anacheka kama ni mwenye hana imani ya dini kabisa, anaweza shaitani anaweza kumvaa kwa watu anajichekea zake. Akiita polisi kwa jambo hilo, atakuwa tu mwanamke ambaye ana akisha kuwa mbaya, sababu sio pigo ambalo litamfanya apitie watu kama vile hao. Na yuko sio na kupiga kwa namna hiyo hakujuzu. Kama utampiga vibaya, sheria hairuhusu kumwachia alama au hairuhusu kabisa. Sio katika mwenendo wa dini mwanaume kumpiga mke wake kama watu wanaofanya watu wengine wasiokuwa Waislamu. Ni kule kupiga kumwisha mimi bana nina hasira na wewe, mimi nimekuamrisha kumtii Mwenyezi Mungu, hutaki kusali nini. Kwa hiyo baada ya hapo inabidi talaka imelazimika. Kama mwanamke hasali, ameacha sala, maulama sunna kwambia ukikaa naye haijuzu, kwanza yule si mke wako, sababu baada ya kuacha sala kishaacha dini, na Mwenyezi Mungu na kishaacha dini anahesabiwa kama ambaye alikuwa Muislamu kaacha Uislamu, kwa ndoa imekuwa ni batil mpaka atubie na arudi. Kwa mtwale tu. Kwa hiyo kipigo hapo ndugu yangu sio kile kipigo ambacho cha kufanya aite. Akita polisi wa kipigo hicho atakuwa tu ni mwanamke ambaye yuko vingine, haitakuwa kile kipigo cha namna hiyo. Kile kipigo cha kuita polisi hakijuzu. Na wenyewe wakija wataangalia kupiga wapi. Huwa wanauliza, sisi tumeshaingia kesi za namna nyingi hapa, tunaitwa wanamuita imamu, mwanamke kaita polisi, na imamu wanakuja kwa kushuhudia, tunauliza, tunatazama polisi wanaona kabla mwanamke tu alikuwa tu ana hasira zake, maana wanatafuta ushahidi kakupiga wapi, kakuchubua wapi, kuna wapi. Kama waone kitu jamaa na mwanamke ndivyo alivyo, bwana ni mkarimu, wanaelewa almuhimu. Lakini sio jambo nzuri la mwanamke wa Kiislamu kufikiria kuita mapolisi, haijuzu kabisa kuwaita ambao si Waislamu, kuwaingilia katika mambo yenu ya Kiislamu. Ni kumlingania na pengine umpeleke kwa mtu ambaye ni mwenye elimu, wamlinganie wazazi wake, pengine kama ni Waislamu wamlinganie. Akhira nikishindikana, Mwenyezi Mungu amekulazimisha unamtwale tu, unatafuta mwanamke ambaye ni mcha Mungu, sababu Mtume anasema katika hadithi, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sababu nne: lijamaliha wali nasabiha, anasema wa hasabiha wa lidiniha, fakhtar dhata dini taribat yadaka. Mtume kataja sifa nne ambazo mwanamke huwa anaolewa kwazo, na bila shaka hizo sifa mnazijua. Basi sifa ya mwisho akasema mwanadini, na akasema chagua mwanadini utanusurika. Fakhtar dhata dini taribat yadaka, muoe ambaye ana dini utanusurika. Kwa hiyo kama hana dini, wanakiona kwamba kama hana dini hutanusurika, na kama hutanusurika maana yake itabidi mtaachana. Kwa hiyo kama ikikataa kufuata dini, umejitahidi njia zako zote za hikma za upole, hatimaye inabidi ni kumwacha aende. Mwenyezi Mungu akuruzuku mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni mwanaswalihati katika wanawake wa Mungu inshallah. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjua zaidi.
Nashukuru Sheikh wangu, nashukuru kwa mara nyingine. Asante sana.
Jazakallahu khair.
Naam. Shukran Sheikh, na shukran mwenye kuuliza. Kwa hiyo karibuni, ndani ziko wazi, wenye maswali nakaribishwa.
Kama nimuulizie maana yake.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, alikuwa na suala kama moja mbili hivi. Hatungimana Isa kutoka Virginia. Hello?
Naam, karibu Sheikh, nakusikia, karibu.
Sheikh, kuna watu ambao kama kule nyumbani mfano Kule ndugu zetu kabla kule Burundi kuna watu ambao hawakupata dawa za Kiislamu, kuna wengine kama tuseme bibi zetu, mababu zetu, na walikuwa na tabia nzuri tuseme, lakini wao hawakufikiwa na dawa tuseme ya Uislamu katika miaka iliyopita au tuseme hata mpaka leo. Wale watu wakifa wale watu wanaingia motoni, au kwa sababu wengine tuna bibi zetu, mama zetu. Sasa na kuna ushahidi gani katika Uislamu wa aya au hadithi kwamba wale watu wataingia motoni au wataingia peponi? Na swali langu la pili hapo, kama umenifahamu, swali la pili ni kwa sababu inaonekana Sheikh wewe ni mtaalamu sana mambo ya madhehebu, na katika Uislamu mpaka leo kuna watu ambao hawajapata ufafanuzi na wangaliki wanauliza masuala madogo madogo kama wala au niseme makubwa, kama kusoma maulidi, kusoma hitima ni haramu au ni halali, mauti ya kifa mfano, au kusoma masuala ya maulidi.
Naam.
Na dini yetu ya Uislamu inatufundisha kwamba fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Sasa ukiangalia kuna aya gani mpaka leo hadithi hatupati aya na kuambia bana kusoma hitima ni haramu au kusoma maulidi ni haramu. Na ukiangalia katika madhehebu mpaka hivi, labda unieleweshe katika utaalamu wako, mpaka leo watu wanaulizana masuala kama vile haya. Inamaanisha maana yake hakuna aya inayosema kama vile zina ni haramu, tunaijua. Sasa nisaidie katika masuala kama vile haya ili na Waislamu wengine tuweze kuelewa, kwa sababu masuala madogo madogo mpaka hivi angaliki wakati katika Waislamu yani. Shukran.
Jazakallahu khairan na barakallahu fika. Maswala yako mazuri muhimu. Swala lako la kwanza kuhusu watu ambao pengine wamefariki wa kupata fununu yoyote ya Uislamu au habari yoyote ya kama mtume yupo. Wanachuoni wa Ahlus Sunna wamezungumza kwamba hao watu zamani walikuwa kitu ahlul fatra, watu ambao walipatikana kati ya mitume wawili, hawakupata fursa ya kujua kipi kinachoendelea kuhusu imani. Wakasema kwamba hadithi ya kwanza inazungumza jambo hili, mtume anasema kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa kwenye fitra. Kila mtoto akizaliwa anakuwa ile fitra kumjua Mwenyezi Mungu yuko wapi. Fitra si kujua Mwenyezi Mungu yupo wapi. Wanasema kwamba huyu mtoto akikuwa mahala alafu ameendelea kukua hivyo, hakupata habari yote ya Uislamu wala nini, lakini hakuwa ile fitra haikubadilika. Maana akisujudia sanamu fitra imeshabadilika. Akienda kwenye mambo ya shiriki yoyote yale, ile fitra ambayo alikuwa nayo imebadilika. Lakini kama fitra haikubadilika, kila siku anapoomba, na wanasema kila mwanadamu lazima kuna wakati fulani ataomba. Kila anapoomba akiangalia juu kwamba nayemuomba yuko juu kule, akifa katika hali hiyo na hakuwa kupata habari yote ya dini ya Kiislamu au Mtume Muhammad, lakini kawaendelea na ile fitra ya tauhidi kama Mwenyezi Mungu aliyeniumba yupo na yuko juu kule, Mola nisaidie, anaangalia juu, anaomba shida zake. Huyo akifa Mwenyezi Mungu anaweza kumrehemu akaingia peponi, sababu alikamata ile fitra ambayo alipewa haikubadilika. Sababu Mtume anasema kullu maulud yuladu ala alfitra fa abawahu, wazazi ndio wanakuja kumbadili, wanamfanya kwa Myahudi au Mnaswara au mengineyo. Kama akifa hivyo hivyo na ile fitra hakuwahi kushirikisha Mwenyezi Mungu na hakupata elimu yote ya kidini, hakupata kaishi mahala wanachona kwambia, yani yahtamil ni jambo ambalo hivi sasa ni vigumu kusema lipo, lakini tuseme yahtamil ni jambo, tuseme naftarid na, kama inawezekana huyo mtu yupo, kama hiyo fitra aliichunga ikaendelea, hiyo fitra itamjalia kuwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili wakwambia ni wale ambao walibadili fitra wakaingia katika mambo ambayo ni ya shirki. Sasa kama walifuata mambo ya shirki kule walipopambanukiwa kujua kwamba kuna shirki, kuna kuabudu sanamu, hiyo njia lazima wangepambanukiwa vile vile kwamba hii njia sio njia sahihi. Aliowaletea mafunzo ya kuabudu sanamu, sababu hayo mafunzo ni waliletewa na mtu fulani. Aliowaletea hayo mafunzo alijua kwamba kuna jambo lingine anataka waepushe nalo, jambo la fitra, ili wageuze. Shaitani kamchukua mtu fulani kamfunza, huyu jamaa kaja kuwafunza watu kwa kuabudu sanamu ndio jambo la muhimu, wana mambo mengine kawavurugia fitra yao. Kwa hiyo hao ni jambo wanachoona kwamba ni jambo halieleweki kwamba walipata mafunzo ya shirki lakini hawakujua kinyume cha shirki ni nini. Wanasema kundi ni moja. Kundi lingine wanasema tuchukue tuseme hao watu waliabudu masanamu sababu walidhani kuwa ndio jambo sawa.
Waliamini kwamba ndio hivyo, kwamba siku ya kiyama watakuwa na mtihani maalumu. Mwenyezi Mungu wale ambao walikufa baada wale ambao walikufa baada ya kuwa watu wazima, hapana watoto wadogo, watakuwa na mtihani maalumu wa imani. Atakayepasi kama vile sisi hapa tuna mtihani, tuko tunaishi ulimwenguni, kuna wenye kuamini na wasioamini, mafunzo yanakuja, kuna wenye kuyapokea na kuna wanaoyapinga. Kwa hiyo watu hao kama wapo, wanasema watachukuliwa mahala, wataweza kupala, watapewa mtihani, wakipasi, wenye kupasi wanaingia peponi, wenye kufeli wanaingia motoni. Hao wachuoni kwambia japokuwa yustabad, kwambia hivi sasa hii hali ya leo yustabad, kwamba kuna mtu mahali hajui, hajasikia Islamu, kama yustabad ni jambo ambalo liko mbali, kwamba kuna mtu mwanadamu yuko sehemu fulani, hii hali ya leo asikii kwamba Islamu. Kwa hiyo leo hakuna hoja, watu wote wanasikia Uislamu, ile wameamua tu wasiufuate, hususan na mambo ya leo, teknolojia, habari, vita za huku na kule. Kama kuna mtu hasikii Uislamu kwa hii hali ya leo, wanachoona kwamba yustabad ni jambo liko mbali, lakini kama akiwepo naftaribu ya kiyama atatoa mtihani, Mwenyezi Mungu atamuuliza maswala hii ya kuhusu imani na kuhusu shiriki, akijibu maswala sawa. Kama vile vile sisi hapa Mwenyezi Mungu katuletea maswali tu, njia ya kufuata na njia ya kutokufuata. Kuna wale ambao wamefuata njia sahihi na wale ambao wamefuata njia ambayo sio sahihi. Nadhani huyo, sijui kabla sijaendelea, umeelewa hapo kidogo inshallah, kabla tuende kwenye swali la pili.
Nimekupata, shukrani Sheikh.
Jazakallahu khair. Swala la pili kuhusu mambo ambayo yanatendeka, na unasema kwamba pengine hakuna aya ambayo iko wazi inazungumzia hichi ni haramu, hichi ni halali, kwa ile jambo hayo mambo ambayo baadhi ya mambo aya zipo na hadithi zipo, kwa inakuwa tu ni watu pengine hawataki kuzitizama. Kwa kisa kimoja, alikuwa mwanamke mmoja zama za Ibn Abbas. Ibn Abbas ni msahaba wa Mtume. Ibn Abbas, Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema laana Allahu an-namiswati, mpaka mwisho wa hadithi. Mwenyezi Mungu amewaalani wanawake wenye kunyoa nyusi zao na kunyoa sijui kope za wale wanawake wenye kunyoa nyusi zile wanazifanya zinakuwa nyembamba, wamelaaniwa. Na wenye kuvaa nywele ambazo sio nywele zao, wanavaa yale manywele ya bandia, wamelaaniwa. Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud alipozungumzia hii hadithi, ikamfikia mwanamke fulani. Kuna mwanamke akamfuata akamwambia Ibn Mas'ud, mambo gani mimi nasikia huko unalani watu ambao mimi sioni kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba wamelaaniwa, au kwenye suna za Mtume sioni, unalani nani watu hivi hivi tu kwa nini? Na mwanamke akasema laqad qara'tu al-Qur'ana, nimesoma Qur'ani nzima mwanzo mpaka mwisho, sijaona hiyo aya kwamba Mwenyezi Mungu kamlani mwanamke mwenye kunyoa nyusi zake, sijaona mimi. Ibn Mas'ud akamwambia, mama, kama umesoma Qur'ani hiyo aya umeiona, in kunti qara'tihi faqad ra'aytiha, hii kama umesoma Qur'ani basi hiyo aya hii umeiona imo. Kama aya gani? Niambie sasa mimi sijaiona, nimesoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, aya hiyo mimi sijaiona. Akama Mwenyezi Mungu anasema kwamba qala Allah ta'ala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba yale ambayo mtume alikuleteeni yafuateni, na yale ambayo mtume alikukatazeni yaacheni. Mimi na walani watu ambao mtume alikataza hivi vitendo watu wasivifanye. Kwa nini siwalani watu ambao mtume aliwalani? Wakasema ndio aya hiyo. Kama ndio aya hii, mtume yale ambayo mtume alikuleteeni yafuateni. Mtume alituletea watu kwamba wanawake wanyoe nyusi, aliwafunza watu wanyoe nyusi, hajatuletea hii amri. Kwa hiyo tusifuate yale ambayo tuletea ndio tufuate. Sasa twende kwenye amri ya maulidi kidogo, ndio mfano mkubwa naona umezungumzia pengine na khitma. Mtume alayhi salatu wassalam alizaliwa na masahaba na watu walimuona alipozaliwa mpaka alipokuwa mtume alijua kama alizaliwa na masahaba walikuwa naye. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa kweli kwa mtume mna mwigio mwema, kwa mtume Muhammad mna mwigio mwema. Aya nyingine mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema aya nyingine za Qur'ani, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yule ambaye atakwenda kinyume na mafunzo ya mtume baada ya uongofu kumjia na akaifuata njia ambayo sio njia ya waaminifu, waaminifu kama kusudiwa na maswahaba, huyo mtu tutamwachia hiyo njia yake na ataingia motoni. Sasa hizi aya mbili tu nimezitaja hapa, mna mwigio mwema kwa mtume. Mtume kama kukusanyika kwa ile siku aliyozaliwa, kama ilikuwa ni mwigio mwema, ni jambo la kheri, kwa nini yeye mtume asilifanye na ndio kiongozi wetu na ndio mwigio wetu sisi? Kwa nini mtume asilifanye kama ni kheri? Wanasema Imam Malik anasema kwamba man lam yakun dina yawma idhin la yakunu dina leo, jambo ambalo halikuwa dini zama hizo haliwezi kuwa dini leo. Jambo ambalo halikuwa dini zama hizo za mtume na masahaba haliwezi kuwa dini leo. Sasa hii aya pili nimetaja, sema yule ambaye akampinga mtume baada ya uongofu na akaifuata njia kwa njia ya masahaba. Masahaba wameishi baada ya mtume, masahaba wengi wameishi baada ya mtume. Hakuna ushahidi hata mmoja kama baadhi ya masahaba walikusanyika sehemu fulani katika ile siku ambayo wanajua kama alizaliwa, wakafanya kitu kinaitwa maulidi. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anasema wayattabi ghaira sabili mu'minin, anafuata njia isiyokuwa njia ya waaminifu. Waaminifu hapa makusudiwa ni maswahaba. Atakayempinga mtume baada ya uongofu kumjia na akafuata njia isiyokuwa njia ya waaminifu, kwa huyo mtu kwake ni jahannam. Sasa wanasema wanachuoni wa tafsiri kwamba maswahaba ndio waaminifu wamekusudiwa hapa, na hii njia ya maulidi tumeitiwa wapi? Mbona sio njia ya maswahaba? Mbona hatuoni kama Abubakari, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman ibn Auf, ibn Mas'ud, ibn Abbas, Hudhaifa, Abdullah ibn Hudhaifa na wengineo? Mbona hatuna habari kwamba mmoja wao alikusanyika na wengine sehemu wakasema hii ni siku mtume alizaliwa, tuitukuze, tufanye hivi na hivi? Mbona hatupati? Sasa kama haikuwa dini zama hizo, vipi imekuwa dini leo? Kwa hiyo mtume akasema, Mwenyezi Mungu akasema kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo mtume alikuleteeni yachukueni, na yale ambayo alikukatazeni yaacheni. Mtume hajatuletea kwamba siku fulani ilizaliwa tukusanyike tutukuze hii siku. Na aliulizwa mtume na maswahaba zake alimuuliza, akamwambia Rasulullah, vipi umetufunza na siku ambayo mtume akawafunza namna ya kumsalia, akasema umetufunza kaifa nusalli alayka, vipi tutakusalia? Akawafunza kama mnavyojua namna ya kumsalia mtume. Alafu akasema katika hadithi kwamba funga Jumatatu na Alhamisi, funga Jumatatu na Alhamisi. Akawaambia sababu hii ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, kwamba Jumatatu ndiyo siku ambayo ulifu fihi, ndiyo siku niliyozaliwa, na Alhamisi ndiyo siku ambayo amali za watu zinapandishwa. Kwa hiyo ukitaka kumsherehekea mtume siku aliyozaliwa, funga Jumatatu, ndio mtume kwa masahaba, ndio siku niliyozaliwa. Kwa hiyo akawa anafunga, anachukua somo siku ile. Hilo ndio jambo pekee tunalijua kama mtume alifanya, na akatajia akawaambia masahaba nimezaliwa siku hii, kwa hiyo anafunga siku ile. Na Alhamisi siku amali zinapanda. Mtume anasema katika hadithi ya Irbad ibn Sariya, aliposema Irbad, wa'adana Rasulullah mauidhatan baligha, mpaka mwisho wa hadithi. Mwisho wa hadithi anasema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na suna zangu, suna za mtume na suna za wale makhalifa watakaokuja baada yangu. Makhalifa wanazungumzia ndio makhalifa wane. Wengine wanachoona kwambia hii hadithi inakusudia masahaba wote, sio tu makhalifa wane. Akasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, shikamaneni na suna zangu na suna za wale makhalifa walioongoka. Addu alaiha bin nawajidh, shikeni hizo suna kwa meno yenu yale magumu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, epukaneni na kuzua mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa hakika kila linalozuliwa ni bid'a, ni jambo lipya. Wa kulla bid'atin dalal. Sasa wanasema wanachuoni kwamba je, katika maswahaba hivi tukichukua makhalifa wanne kwanza, Mtume akasema fateni suna zangu na suna za makhalifa wanne.
Kama tukichukua hiyo maana, nani katika hao wanne alikusanya wengine wakasema leo ni siku Mtume alizaliwa tuisherehekee? Hakuna. Wale wote walifanya maulidi, hakuna ambaye atakuletea riwaya, hata riwaya dhaifa kwamba Abubakari au Umari au Uthman au Ali walifanya hivi. Haya, twende kwa masahaba wengine wote, kama tuchukua maana kwamba Khulafa Rashidina ni masahaba wote, nani sahaba ambaye anajulikana? Hata yule sahaba aliyekufa mwisho baada ya masahaba wote, haipatikani kwamba alikusanyika akasema leo ni siku Mtume alizaliwa tuitukuze, hakuna. Kwa hiyo ulama wa Ahlus Sunna wamekubaliana kwamba hili jambo lilizuiliwa na Mtume. Kila khutba alikuwa alitoa anasema kwamba wa kull iyyakum muhdathat al-umur, jitahadharani, na kufanya tahadhari ya kuzua mambo katika dini, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalal. Kila jambo linalozuiliwa katika dini ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na upotevu ni motoni. Kwa hiyo hili jambo la maulidi, ukiwauliza wanafanya maulidi wanakuambia ni ibada. Maana tunaendelea taratibu. Ibada kama ni ibada, ibada ni amrun tawqifi. Au amru tawqifi maana yake kwamba ibada ni jambo ambalo lazima useme Mwenyezi Mungu kasema na Mtume kasema, ndio ibada. Ibada kama hakuna aya au hadithi, hiyo ibada. Ibada ni jambo ambalo ni wahi Mwenyezi Mungu kamshushia Mtume, fanya hivyo, hiyo ndio ibada. Sasa hii maulidi ni wapi tunakuta kwamba Mtume alisema fanya au Mwenyezi Mungu alisema fanya? Hatukuti. Kwa hiyo vipi? Na kama sio ibada, na lazima watakwambia ni ibada. Kwa hiyo maana maulidi ni ibada. Ni ibada bwana, tunamtukuza Mtume. Sasa kama ni ibada, aya iko wapi? Hadithi iko wapi? Kwa sababu ibada ni jambo tauqifi, ni jambo ambalo halikubali rai, ni jambo ambalo lazima utuoneshe aya au hadithi na fahamu ya maswahaba kwa hili jambo kuwa ibada. Kama hatupati hivyo sio ibada, ni jambo ambalo umelizua. Kwa hiyo wapi tumekuta kwamba kuna aya inahimiza watu wakusanyike siku fulani wamsherekee Mtume, na hadithi iko wapi? Na ingine nukta wanachona nakwambia hivi, ibada zote ni haramu mpaka ipatikane dalili Qur'ani au Sunna. Sasa wale watu wa maulidi, sio sisi tulete dalili kuonyesha kwamba maulidi ni imeharamishwa wapi. Wenyewe tuletee dalili kwamba ni halali wapi. Ndio elimu ya dini. Ibada yote utakayoifanya ndugu yangu, sio mtu ndio aje akuonyeshe wewe hiyo ibada iko haramu wapi. Wewe njoo unalazimika kumuonyesha hii ibada dalili yake ni hii aya au hadithi. Ndio maana ibada. Sababu ibada, al-ibadatu kulluha muharrama. Ndio wanachoona nakwambia ibada zote ni haramu mpaka ije dalili inaonyesha kwamba hili jambo tulitenda. Kusali ni halali kwa mtindo fulani, sababu kuna aya, kuna hadithi, na ibada zingine unavyojua. Kwa hiyo mwenye kufanya jambo lolote akiliita ibada, sisi sio ambao tumfuata tumuoneshe dalili kwamba hii ibada bana haijuzu. Sisi tunataka yeye ndio atuletee dalili kwamba hii ibada umeifanya, mbona sisi hatuijui, dalili iko wapi? Atuoneshe aya na hadithi. Ndio ibada, ale ibada kubwa. Na mambo mengine sio kuwa na ibada, yote ni halali. Muamalati zote ni halali mpaka paje aya au hadithi inaharamisha. Kama mtu asije kwamba bana kutembea hivi ni haramu, kufanya hivi ni haramu, kama ni katika muamalati, kama sio katika ibada. Mambo yote ni halali mpaka pawe dalili inayoharamisha. Na haijuzu mtu kuharamisha mambo bila dalili. Sasa mambo ya maulidi kama ni ibada, watuletee dalili wapi imeandikwa kwamba hii tarehe ikifika tukusanyike tufanye kwa mfumo fulani huyu, kwa sababu ni ibada. Sio sisi ndio tuwafuate. Sisi tunajua kama ile sio ibada sababu hakuna dalili. Na kama sio ibada ni bid'a imezuiliwa, na kama imezuiliwa ni upotevu. Huu mtindo nimezungumza hapa ni vile vile na kwenye khitma, na kwa sababu ulitaja na khitma, nadhani ni mtindo huyo huyo. Khitma ni kusoma Qur'ani, na mtu anaweza kwamba kusoma Qur'ani bwana inajuzu kusoma Qur'ani wakati wote, utakataza vipi? Qur'ani ndiyo inajuzu kusoma Qur'ani, lakini sio kuna mifumo fulani, kama ni mfumo umefanywa mfumo maalum kwa ibada, tunataka dalili. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, mtume alikisoma na watu walikufa zama za mtume. Na masahabu watoto zao walikufa, wake zao walikufa, masahabu walifariki. Hatujakuta nafasi ambapo walikusanyika wasema tunasoma Qur'ani tuko watu 10 au watu 30, kila mtu anasoma juzu moja, sababu za mwendea ule jamaa kule kaburini. Hatuna ushahidi. Kwa kama ni ibada, tupe ushahidi. Tuonyeshe wapi mtume alifisha mtoto wake Ibrahim, mtume alifisha mke wake Khadija, mtume alifisha watu, masahaba walikufa chungu nzima, mtume yuko hai katika vita vya jihadi.
Mbona hatujapata nafasi Mtume aliita masahaba tukae hapa sasa? Watu 30 njooni, wewe soma juzu moja mpaka ule mtu wa 30 sio juzu la mwisho, sababu zinamwendea fulani kule kaburini. Hatujapata hiyo. Sasa kama ni ibada, dalili iko wapi? Kwa hiyo kila kitu kama ni ibada lazima utuletee ushahidi, na ushahidi ni qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi sahaba. Mwenyezi Mungu amesema na Mtume kasema kwenye fahamu ya masahaba. Ndio dalili hiyo, ndio elimu. Kwa hiyo masala kama ndugu yangu, nadhani ni masala mengi watu wanafuata matamanio ya nafsi, mtume lazima tumtukuze na ni jambo lizuri, na bid'a zimeanza sababu watu kusema ile jambo ni lizuri. Lina ubaya gani bana? Tukikusanyika hapo watu wanaingia dini chungu nzima bana. Wajana watu wanaingia dini watu 20 jua maulidi bana. Nasikia siku moja Tanzania anazungumza hivyo. Watu wakija hapa maulidi kifunguliwa watu wanaingia dini chungu nzima. Utasema ni jambo mbaya hilo bwana. Dini sio rai. Wakiingia watu dini watu milioni 1, haijamaanisha kama ndio dini ndio sahihi. Kama hiyo njia ingekuwa ndio njia kufunza watu dini, mtume asingeiacha, masahabu asingeiacha, wangeifuatilia. Takupa kisa kimoja afu tunamalizia. Alikuwa sheikh katika wanachuoni, alikuwa ni mtu mwenye kupenda dhikrullah. Huyu sheikh alikuwa anafunza wanafunzi wake kila baada ya sala, anawafundisha namna ya kutoa dhikri na anakusanyika nao anatoa dhikri fulani kila siku kila siku. Alikuwa mtu anapenda sana kumtaja Mwenyezi Mungu, anafunza wanafunzi zake na anawakusanya. Hiyo shekhe siku moja akaenda kulala akaoteshwa ndotoni. Wanachuoni wanakuambia ndoto mara nyingi inaweza kuja kwa kukusaidia ili uongoke, kwa kukuzindua. Akalala siku moja usingizini akaota kama kiyama kimeshuka. Katika hali za kiyama tunavyojua kama Mtume alivyotaja kama kuna watu fulani watakuwa wanaitwa, watu wenye kufunga wataitwa kuingia katika mlango wa Ar-Rayyan. Mlango wa Rayyan, wale wenye wanapenda saumu sana wana mlango wao wataingilia, wenye kupenda sadaka, wenye kupenda dhikrullah. Wa ilipofikia watu wenye kupenda dhikrullah wakaitwa azakiruna Allah kathira wadhakirat, wakaitwa wakasimama, na ule shekha akasimama ndotoni, akasimama na tano kuingia, kufika mlangoni akaziwiliwa. Akasema, bwana mnaniziwia, mimi nilikuwa nafanya dhikri kila siku na wanafunzi zangu kila siku. Akaambia kaa kwanza pembeni. Katika ndoto, hii mambo ni ndoto, ni kisa kimetajwa katika wanachuoni wa Sunna, lakini ni shekhe aliona ndoto. Alafu akaziwiliwa kuingia peponi, akaingia na wale ambao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa akauliza, kwa nini siingii na mimi nimetaja Mwenyezi Mungu kila siku? Akaambiwa, ndio ulimtaja Mwenyezi Mungu, tunajua na tumeona, lakini ulimtaja Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo uliizua wewe. Ulikuwa unamtaja sana, lakini njia ambayo ulikuwa unaitumia sio njia ya mtume, ni njia yako wewe uliizua wewe na wanafunzi wakaipenda. Alafu kabla kwanza ya hapo akaamka usingizini, nimeruka kidogo. Alafu kesho yake akaambia ndio maana kuingia peponi. Akaenda asubuhi yake, akaenda shule kama kawaida kwa wanafunzi wake. Ule wakati wa dhikri kufika, wakaona afanye zile dhikri tena. Akamwambia Sheikh, mbona dhikri zetu umezipuuzia siku mbili hizi, tunakuona umekaa kimya. Akaambia ndio, akamwambia hiyo ndoto, akamwambia nimeoteshwa usiku kwamba hiyo dhikri tu watu tunaifanya sio dhikri sahihi, ni dhikri ambayo imezuliwa. Na ni kweli nilikuwa nimeizua. Akamwambia nilikuwa nimeizua mimi kivyangu, lakini nilikuwa ninaipenda, imenipendeza, lakini jua kama kwa kuwa ni dhikri hakuna ubaya, nikawa nafanyia kila siku hivyo. Kwa hiyo wanachuona kwambia hili hapa ni ushahidi kwamba mtu anaweza akafanya jambo linaonekana kama ni la kheri, lakini kwa kuwa haliko katika misingi ya Mtume Muhammad hana thawabu. Mtume Ibn Mas'ud anasema hivi, kam min muridil khairi lam yanalhu, ni wangapi wanataka khairi hawakuifikia ile khairi, sababu njia yao kutafuta ile khairi ni njia kinyume na dini. Kwa kumalizia, chukua pointi mbili zitusaidie sisi wote. Hii dini, kitu chochote unachokifanya lazima ufuate mambo mawili. Kama mambo mawili yakikosekana ambalo unalolifanya huna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Unapofanya jambo lolote ambalo linaitwa ni ibada, lazima uwe mukhlisun lillah, ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, halafu uwe mutabi, uwe mwenye kumfuata mtume katika lile jambo. Ruknu mbili za amali yote ile kutaka ikubaliwe, al-ikhlasu wal-mutabaa. Hizo ndio ruknu mbili. Amali yoyote ile utakayoifanya ukiita kwamba ni ibada, hakikisha kwamba uko na ikhlas, umeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu na uko na mutabaa. Mutabaa maana yake unamfuata mtume katika lile jambo. Hizi rukuni mbili ziko, moja ikosekana. Kama ukimfuata mtume lakini una ikhlasi, ile jambo lako halikubaliwi. Ukiwa na ikhlas au mfuati mtume, Hilo jambo lako vile alikubaliwe. Ndugu zetu tunaowajua wengi jamaa tabligh ni watu wako na ikhlasi sana, wanafanya mambo kwa ikhlasi, ukiona kabisa ndio kabisa hawa kabisa ni ikhlasi tupu, hawa hata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wamemkhalifu mtume. Na wengine wamemfuata mtume lakini wanafanya kwa ajili ya madhumuni yengine, makusudio yengine. Sasa hizi rukunu mbili ni za muhimu katika amali yako, amali zetu zote, ikhlasu na mutaba. Sema tuishie hapa inshallah, naona pengine nimerefeza, sijui, nadhani hicho ndio kiasi naona kimetosha kwa leo kwa kujibu ile swali ndugu yangu. Jazakallahu khair.
Jazakallahu khaira Sheikh, nashukuru sana.
Naam, barakallahu.
Jazakumullahu khairan Sheikh. Basi.
Sheikh.